Abi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi sana watu wamekuwa ni wenye kulalamika kuhusiana na masala mazima, kama maisha yamekuwa magumu sana, mambo yamekuwa magumu sana, na kila mmoja anamlaumu mwenzake kwa sababu hali ni mbaya sana katika ulimwengu. Muislamu, labda nikufahamishe kitu kimoja tu ambacho ukikifanya katika ulimwengu huu, ukiwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, basi maisha yako yatakuwa mepesi kabisa na riziki zako zitafunguka. Unaweza ukajiuliza kwa nini maisha yamekuwa magumu sana wakati huu? Jibu ni moja tu katika Qur'an. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mtu yoyote atakayeacha kunitaja mimi Allah, ukaacha utajo wangu, ukaacha dhikri, ukaacha adhkar, Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyu atakayeacha kunitaja mimi kwa adhkar, mtu huyu ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa sababu kubwa ambayo maisha yamekuwa magumu sana, sababu inayosababisha maisha kuwa magumu, tumemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tunadumu na adhkar, tunadumu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunadumu na Qur'ani, Allah hatumwachi, maisha yatakuwa mepesi ndugu yangu Muislamu. Insha Allah, ukitaka Allah kufungulia maisha yako, biashara zako ziende vizuri, kazini kwako ulipe mshahara mzuri, riziki zako zije kwa wingi ndugu yangu Muislamu, insha Allah fuata utaratibu huu nitakaokupa. Soma adhkari hizi ndugu yangu Muislamu kila siku unapoamka asubuhi, alafu utaona maajabu yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya salatan sallallahu lahu biha ashara. Mtume anasema mtu atakayeniswalia mimi mara moja tu, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakushushia rehma, yani anakuswalia mara 10. Haya ndiyo yanayopatikana katika salatu ala nabii. Muislam, insha Allah hizi adhkari nitakazokupa, basi hakikisha unakuwa unazifanya kila siku wakati wa asubuhi unapomaliza kuswali salatul fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia maisha yako, Allah atakujalia utapata riziki nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukunjulia biashara zako na utapata utajiri mkubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dumu, utasahau ufukara Muislamu, lakini wewe unadumu nazo kila siku hizi adhkar. Unapomaliza salatul fajr, kama ni nyumbani kwako umeswali au kama umeswali msikitini, kaa kitako Muislamu. Alafu ukishakaa kitako, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Ukimaliza kuswali salatul fajr, insha Allah kaa kitako, alafu mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alaihi wasallam mara 100 baada salatul fajr. Ukimaliza kumswalia Mtume Muhammad mara 100, ndugu yangu Muislam, leti adhkari ya Nabiullah Yunus, dua ya Nabiullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na hii utaisoma mara 100. Adhkari ya Nabii Yunus utaisoma mara 100. Unamswalia Mtume mara 100, alafu unaleta adhkari ya Nabiullah Yunus mara 100. Kisha ukimaliza hapo utaleta uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaisoma mara 110. Angalia Muislamu, fuata utaratibu huu niliokufahamisha. Baada ya salatul fajr insha Allah, soma mswalie Mtume Muhammad mara 100, kisha soma uradi wa Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100. Ukimaliza hapo ndugu yangu Muislamu, soma uradi huo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mara 110.
Wallahi, ukifanya hivi ndani ya siku 7, ndani ya wiki moja tu mfululizo, utaona maajabu yake, na utaona riziki zako zinapofunguka, utaona biashara yako inapokwenda, utaona maajabu makubwa katika maisha yako ukiwa unadumu nazo hizi kwa kila siku. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Hizi adhkari tudumu nazo. Wallahi, ukiwa na Allah katika moyo wako, Allah akiwepo katika kifua chako, maisha yako yatakuwa mepesi kabisa. Dumu na adhkari hizo, mswalie Mtume mara 100, soma adhkari ya Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100, kisha soma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii utaisoma mara 110. Kisha muombe Allah akutatulie shida zako. Wallahi wabillahi watallahi, maisha yako yatabadilika sana, riziki zako zitakuja kwa wingi. Kama riziki zako zimefungwa, Allah subhanahu wa ta'ala atazifungua riziki zako. Haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah aliposema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ukiacha kumtaja Allah katika nafsi yako, adhkari ukiacha, ndugu yangu Muislamu, basi maisha ya ziki utaishi milele, utakuwa fukara. Na sisi tuombe Allah tuepushe na ufukara. Haya ndiyo yanayopatikana katika channel yetu pendwa hii. Mwenyezi Mungu inshallah tubariki sote, dumu na adhkari hizo, badilisha maisha yako. Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.